Naunga mkono hoja. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Komanya, jiandae Mheshimiwa Bulaya, jiandae Mheshimiwa Mkenge. Mheshimiwa Komanya. Mheshimiwa Bulaya.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba hii ya bajeti kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naanza kumnukuu Mheshimiwa Rais alipokuwa akipokea gawio ya kutoridhishwa na mwenendo wa ufanisi wa mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini vile vile akasema makosa ya wengine, na akasema ikiwepo na serikali, tusiwaonee watumishi wa umma. Na amezungumzia uwekezaji usio na tija kwenye maeneo mbalimbali kupitia fedha za mifuko ya hifadhi ya jamii. Nashukuru mwenyewe ameliona. Wengine tuliongea humu zaidi ya miaka 6 hatukusikiwa. Na nashukuru kamati ya bajeti kupitia ukurasa wake 87 wamezungumzia uwekezaji usio na tija na kuathiri mifuko. Na hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ndiyo inasababisha leo watumishi wa nchi hii wanapunguziwa mafao yao kwa mkupuo. Tuliongea hapa tangu 2018, mnaleta sheria si kwa ajili ya kulinda mifuko, mnaleta sheria baada ya kujua mifuko iko hohehahe na mnataka kuwadhulumu watumishi wa umma. Sasa kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ukurasa wa 101 unasema eti umerudisha kikokotoo 40%, yani kama zawadi 40%, watu waliokuwa wakichukua mafao kwa mkupuo kwa 50%, na walikuwa wakiendelea kulipwa pensheni za kila mwezi kwa miaka 15. Nyinyi vyote hivyo mmepunguza, halafu mnasema eti lengo ni kuwasaidia watumishi wa umma wa nchi hii kwa pesa zao. Lazima tuangalie kiini. Kiini imeenda kuwekeza kwenye miradi isiyolipa. Miradi ile inatengeneza hasara. Mimi nilitegemea mtasema mtaenda kulipa fidia kwenye zile pesa ambazo watu wameenda kuwekeza, muweke kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Nilitegemea mtasema nani serikali mnadaiwa zaidi ya trilioni 2 sasa hivi, zile za P99 muwalipe ili wataweza hata kujipangia. Leo tunaweza kuwalipa zaidi hata 60% kama ambavyo wanafanya wengine. Alafu leo eti mnarudi mnasema 40%, yani kana kwamba mmefanya jambo kubwa. Leo mngekuwa ile mifuko iko stable, msingechukua pesa kwenda kuwekeza kiholela. Leo ile mifuko ilikuwa ina uwezo wa kumlipa mtumishi hata 60% mafao kwa mkupuo. Ilikuwa ina uwezo wa kumlipa kwa kila mwezi mfululizo hata miaka 18. Haya, umekuja umesema mnastopisha eti mtalipa mpaka 2030. Sasa 2029 mnalipa nyinyi kama nani? Tumetunga sheria 2018 imetaja wazi mwenye mamlaka ya kulipa wastaafu ni mifuko ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda sheria kwenye sheria ya mwaka 2018 kwa upande wa PSSSF, sheria kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 3 kinaeleza mamlaka ya kulipa wanayo mifuko. Ukienda NSSF kwenye sheria ya mwaka 2018 kifungu cha 3 kifungu kidogo cha 2 kinaeleza wenye mamlaka ya kulipa mafao ni wastaafu. Yaani mnataka mvunje sheria kuficha makosa yenu. Solution sio kuvunja sheria. Solution kushughulika na kiini.
cha kwenda kulipa madeni, kushughulika na kiini, kwenda kulipa fidia kwenye maeneo ambayo umewekeza miradi isiyolipa. Alafu unasema eti unaleta 40%, unalipa kwa formula ipi? Ya 1/580? Wenyewe hawataki, wanataka irudi formula ya 1/540 kama ilivyo mwanzo. Hapa hakuna mnachomsaidia mtumishi hapa. Na wamenuna na wanasema acheni kuwatisha wawakilishi wao. Haya mambo mnakaa wenyewe mnajifungia, mnaamua bila kuwashirikisha. Ndio maana leo mnaenda kuchukua mamlaka sio yenu. Hizi pesa mnazosema mnalipa, pelekeni wenyewe kwenye mifuko walipe, walipeni madeni. Fanyeni mifuko iwe stable ili siku moja watumishi wa nchi hii wanaoifanyia kazi kwa jasho na damu waamue leo tutachukua nani mafao yetu kwa mkupuo 70%. Inashindikana nini kama mifuko iko imara? Hilo nalisisitiza. Kingine nilikuwa nataka kuzungumzia, hebu mkija kujibu hapa mtuambie, hebu vipi kuhusu mortgage? Vipi kuhusu mortgage? Maana mliweka kwenye sheria kifungu namba, mliweka kwenye sheria kifungu cha sheria kifungu namba 42 cha sheria 2018. Maana ile ilikuwa danganya toto wakati mnawalobi wakubali na 33% inatekelezeka. Maana najua kanuni tayari za mwaka 2024 GN tayari imeshatoka namba 140 tangu tarehe 8 mwezi wa 3 2024. Kiko wapi? Mliwaambia tutawapa 33% alafu mtakuwa na uwezo wa kwenda kukopa kupitia pensheni zenu muweze kujenga nyumba, ili hata mkipata kidogo muwe na uafueni, mna maeneo ya kuishi. Hizi hela zingine mtazitumia kuandaa maisha. Leo hakuna mtu pale anayeruhusiwa kwenda kukopa. Kwanza watakopa, lakini vile vile riba. Haya, mtu ambaye anapata milioni 17 anaenda kukopa nusu hapo atajenga nyumba. Jamani, hawa wafanyakazi sio watoto wadogo, wana familia. Ni kwamba tu hawawezi kuandamana, wanaandamana kwenye mioyo. Tunapitisha trilioni 49 hapa, alafu mnategemea waende kwenda kuzisimamia watu ambao wenye manunguniko, watu wanaodhulumiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, Waheshimiwa wabunge, tumekuwa tukitoza tozo kwenye mafuta ya petroli na gesi ili ziende kwenye mfuko wa maji, mfuko wa nishati vijijini, mfuko wa barabara. Kwa miaka mitatu mfululizo pesa hizi hazijaenda, na hizi ni pesa mahususi za kazi mahususi, ziko kwenye ring fence, ziko kisheria. Kutopeleka pesa hizi ni kuvunja sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa hivi kwenye mfuko wa maji hazijaenda bilioni 285, nishati vijijini hazijaenda bilioni 267, mfuko wa barabara hazijaenda bilioni 598. Fedha ambazo hazijaenda kwa miaka mitatu mfululizo trilioni 1 na bilioni 347. Sasa mnategemea barabara vijijini zitapitika? Mnategemea miradi ya maji kwenye majimbo yetu itakamilika? Mnategemea miradi ya umeme itakamilika? Miaka mitatu mfululizo sheria inavunjwa, pesa ziko kwenye uzio, hazipaswi kutumika kwa matumizi mengine yoyote yoyote yale. Na tunatoza tozo kwenye mafuta na gesi, mafuta na ya petroli na diesel, ili watu waende wakaone maendeleo kwenye haya maeneo nayoyasema.
Taarifa.
Mheshimiwa Bulaya, kuna taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nilipanga nimjibu wakati wa kuhitimisha ile hoja ya kwanza ya mafao. Ataona matamko ya wapokeaji wenyewe, lakini taarifa tulizonazo wamefurahishwa sana na hatua serikali iliyofanya. Lakini nilichosimama kutaka kumpa taarifa, anasema fedha hazijaenda. Hili ni jambo limenishtua. Fedha hazijaenda wapi? Fedha za mifuko ziko kwenye mifuko, hazijaenda wapi? Fedha za mifuko ziko kwenye mifuko.
Na zinatumika kufuatana na mahitaji, na Mheshimiwa mbunge asichanganye fedha zinazotumika kwenye maintenance na fedha zinazotumika kwenye barabara mpya. Kwa hiyo fedha za mifuko, Mheshimiwa Naibu Spika, ziko kwenye mifuko.
Asante. Mheshimiwa Bulaya, muda wako umekwisha. Ingia Mheshimiwa Mkenge, jiandae Mheshimiwa Magesa, jiandae Mheshimiwa Abdul Hafa. Mheshimiwa Mkenge hayupo. Mheshimiwa Magesa ajiandae Mheshimiwa Abdul Hafa.
Na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa fursa hii nzuri ya kuchangia kwenye bajeti kuu ya serikali na mpango wa bajeti.